Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah ameeleza hayo kupitia hotuba aliyosoma kwa niaba ya Rais Dr. Mwinyi katika maonesho yaliyoandaliwa na Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi yaliyofanyika katika viwanja vya Verde Mtoni jijini Zanzibar. Mheshimiwa Hemed amezishajihisha taasisi za kifedha pamoja na wadau wengine kuchangamkia fursa ya kujenga nyumba za makaazi na kuondosha hofu ya uwekezaji huo kutokana na uhitaji mkubwa wa wananchi katika suala la makaazi.
Niwahakikishie kwamba mahitaji ya nyumba kwa ajili ya makazi Zanzibar ni makubwa, hivyo msiwe na hofu ya kuwekeza.
Mheshimiwa Hemed ameeleza kuwa serikali ya awamu ya 8 inaendelea na mchakato wa kuipanga Zanzibar kwa kuanzisha miji mipya itakayojengwa nyumba za kisasa ikiwemo Matemwe, Chumbuni na Kilimani kwa upande wa Unguja, na kwa upande wa visiwani Pemba, serikali imetenga maeneo ya Finya na Mfikiwa kwa ajili ya kuanzisha miji mipya. Aidha, katika suala la uwekezaji, makamu wa pili wa rais amesema serikali kupitia Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi tayari imetayarisha eneo la Dunga na Pangatupu kama maeneo maalum ya uwekezaji kwa ajili ya ujenzi wa viwanda.
Serikali imekamilisha mpango wa matumizi ya ardhi katika eneo la Dunga na Pangatupu, ambapo kumetengwa maeneo maalum ya uwekezaji kwa ajili ya viwanda. Maeneo hayo yataongeza fursa nyingine zaidi ya zile zilizopo katika maeneo huru ya Fumba na Micheweni.
Katika hatua nyingine, makamu wa pili wa rais amewapongeza Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi kwa ubunifu wao katika kufanikisha maonesho hayo muhimu na amemwagiza uongozi wa wizara hiyo kuyaendeleza maonesho kila mwaka.
Niagize Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi kuendelea na utaratibu huu kila mwaka kwa lengo la kuvutia wawekezaji wengi zaidi, na ihakikishe kuwa inafuatilia kwa makini matokeo ya tamasha hili kwa wawekezaji wote ambao wataonesha nia ya kuja kuwekeza Zanzibar.
Naye Waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa Riziki Pembe Juma amemweleza makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kwamba kufanyika kwa maonesho hayo kunalenga kuunga mkono dhana ya uchumi wa buluu ambayo ina dhamira kuinua hali ya uchumi wa Zanzibar pamoja na hali za wananchi wake. Akielezea umuhimu wa maonesho hayo, Mheshimiwa Riziki amesema kuwa
Ya serikali yetu ya Mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya kuimarisha uchumi wa buluu. Kwa na sisi kauli yetu Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi kama ilivyo ni kwamba matumizi bora ya ardhi ni fursa ya kukuza uchumi wa Zanzibar. Hii yote ni katika kulenga ule uchumi wa buluu, mheshimiwa, ambao tumekuwa tukiutangaza kwa nguvu zetu zote.
Akitoa maelezo ya kitaalamu, katibu mkuu wa wizara hiyo ndugu Joseph Kilangi amesema kutokana na ongezeko kubwa la watu limesababisha wizara kuja na mpango madhubuti kwa ajili ya matumizi bora ya ardhi kwa kuipima na kuipanga ardhi sambamba na kujenga nyumba za gharama nafuu.
Wizara vile vile imeanza kuandaa mpango wa mji wa Chumbuni kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za gharama nafuu na kati, hasa kwa wafanyakazi wa serikali.
Kauli mbiu ya maonesho hayo inasema matumizi bora ya ardhi ni fursa ya kukuza uchumi wa Zanzibar. Mapema asubuhi, makamu wa pili wa rais ametembelea Shangani, eneo la Africa House, kukagua eneo lililoathiriwa na maji ya bahari, ambapo alimwagiza waziri wa utalii na mambo ya kale kukamilisha mchakato na mwekezaji ili ujenzi wa eneo hilo uanze mara moja. Nikiripoti Rashida Abdi, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.